Kuku ni ndege aliye rahisi kumfuga, haswa iwapo unamfuga huyu wa kienyeji aliyeboreshwa, basi una budi kujipatia faida tele kuliko kumfuga tu yule wa kienyeji. Chakula anachokila ni kidogo na pia gharama ya kumtunza iko chini. Basi tulizuru eneo la Kitengela na kujionea jinsi Bi Jane anavyofurahia kumtunza ndege huyu. Karibu atusimulie.
Kwa sababu ya uhaba wa ardhi, watu wengi wamependelea ufugaji wa kuku. Iwe ni kuku wa broilers, kienyeji ama improved kienyeji, si lazima uwe na sehemu kubwa ama nyumba kubwa kuwafuga. Katika kipande chake cha ardhi, Jane anawafuga kuku wa improved kienyeji na bado anaishi mahali papo hapo.
Hapa nafanya ufugaji wa kuku. Nimekuwa kwa ufugaji kwa miaka kadhaa kwa sasa, and venye nimeendelea niki learn from kwa kuku, kuna zile challenges zingine mtu anapitia, like vile as of now nafanya na breeding. So wakati unakuwa na zile day old zikiendelea hivyo mpaka to maturity, unapata zingine kuna zile zi ukufa kwa process, alafu kuna zile ukipata ile breed mzuri, kuku zenyewe zita grow and utafurahia hata ukiwa mkulima.
Wala ufugaji wa kuku hauchoshi na kugharimu muda wako mwingi. Kama tu mnyama yeyote yule wa kufugwa, kuku hufuata ratiba yako uliyoiweka ya lishe na ufugaji, hivyo kuwa na muda wa mambo mengine ya nyumbani ama biashara zingine.
Kuku it's effortless. There was a time I used to kufanya biashara zingine and hapa kwetu changamoto ilikuwa ni barabara. So you can imagine asubuhi unaamka by saa 2 lazima ukuwe umefungua kazi, by jioni unarudi masaa ya usiku. So now having poultry farming ikanipunguzia like zile kutembea hivyo sana. So as of now niko hapa within the compound. I can do anything and everything with the time. So unapanga tu ile asubuhi unaamkia kuku, masaa ingine unafanya kazi zako.
Kazi bila maarifa na ujuzi huambulia patupu. Akifahamu hilo, Jane alipata mafunzo ya ufugaji kuku kwanza kabla ya kuvulia nguo ufugaji, hata iwapo alilelewa akiona babake akifuga kuku wa kienyeji.
Kuna mzee alitu introduce kwa hii poultry farming. Sorry to say he just passed this month, early this month. May his soul rest in peace. And yeye ndiye alituintroduce kwa ufugaji wa kuku. Alikuwa na kuku kadhaa hapo and tulikuwa tunaenda ananifunza mambo na kuweka brooding, brood, alafu kuzipatia maji, chanjo and everything. So step by step alikuwa ananifunza everything and so I decided wacha hata mimi nianze with the little knowledge, alafu sasa kwa kule nalemewa, narudi pale kwake namuuliza 1 2 3, alafu ananielezea, so nabaki hapa kufanya yenye sasa nimefunzwa pale.
Vifaranga vikiwa vidogo kuanzia siku ya kwanza, wao hula chakula usiku na mchana, lakini kuanzia mwezi wa tatu na kuendelea, wanaweza kula chakula mara mbili kwa siku ili akupe mayai yenye kiwango na uzito unaofaa kuanguliwa.
From day old wanakulanga 24/7, lakini kuna ile unaweka chakula kidogo kidogo. It's better kukaa ukiongeza than kuweka mingi at once alafu wanaharibu chakula. Lakini from 3 months, kuku akifika miezi 3, kuna ile namfeed mara twice. Kwa age ya 3 months kuku anafaa kukula from 120 grams per day, per chick, per bird, na zenye zi utaga zinakulanga 140 per bird. So hiyo 140 I divide into two, asubuhi and masaa ya afternoon.
Iwapo kazi yako ni ya kuuza vifaranga, basi kuwaacha kuku waague mayai huenda ikawa changamoto. Ndio wafugaji wengi wa kuku wao hutumia incubator. Incubator zenyewe ziko za ukubwa na udogo mbalimbali ikitegemea kiasi cha mayai unanuia kuweka kwa siku.
Kuna ile you incubate ile mayai mingi. If kama kuku wako hawakufikishi ile kiwango ya mayai unahitaji, you just go to another farmer, you do the background check up ya kuku zake whether wamefikisha ile kiwango unataka, cause you don't just go pick eggs from anywhere. Lazima ukuwe kuna ile breed unataka, breed mzuri, kuku wamefugwa vizuri, kuku wamepata chanjo zote.
That way hutakuwa na challenges ya chicks wakati zimehatch.
Mle ndani wa incubator, mayai huchukua siku 21 ndio iweze kuwa na kifaranga. Hivyo, ratiba ni muhimu na kuangalia tarehe kila siku.
Wakati umeweka pale kwa machine, kuna zile settings you have to set, so kwa temperature, humidity, alafu after then unangoja for 21 days. Therefore utakuwa na vifaranga zako healthy with less mortality.
Na si mayai yote yale unayoweza kuyaweka kwa incubator. Yasipokuwa na viwango fulani vinavyostahiliwa na mashine ile, hayataangua.
Kwa ile mayai huwekwa kwa incubator, lazima first ikuwe ni iko na shape, sio mayai shapeless. Mayai ikiwa shapeless haitaangua. Number two, mayai ikiwa kubwa, bado hiyo inakuanga 50-50, hatchability yake si ile 100% utakuwa sure. So kuna ile kama mayai si ndogo vile na si kubwa, hapo medium. Hiyo mayai itahatch vizuri sana. And again kuna ile cuddling. Wakati umeweka mayai pale, kuna ile cuddling ya kuangalia ni gani zitahatch na ni gani. Usikae pale eti ukingoja you've incubated 200 eggs waiting for 200 birds. Hiyo nayo utajichanganya tu. Yeah. So you do cuddling ile upate tu mayai yako imehatch.
Baada ya kupata vifaranga, lazima uwatunze vilivyo wasife. Hata kuku lazima uwe mwangalifu ili kuzuia mkurupuko wa maradhi na kuwapoteza wote.
Once ukiwa nyumba zako za kuku, lazima you maintain hygiene, lazima hizo feeders unaosha kila asubuhi. The drinkers the same every day, usichoke, otherwise utakuwa una lose vifaranga wengi. So now kila asubuhi unaziosha, unaekea chakula, unaekea maji, that way magonjwa itakuwa ni less, utakuwa umepigana kabisa na magonjwa. Lakini tena kuna zile unapitia tu, unapata tu they are just there. Hizo nazo unyamazi nazo, as long as you're learning everything daily pale kwa vifaranga, lazima utakuja kuelewa hapa kuna mistake. And so by the time umepitana na kitu kama hiyo, unafaa kupigia either a vet akuelezee, or else you ask from your fellow farmers wenye at least wako na mawaidha kukuliko.
Kutokana na ujuzi alionao wa kufuga kuku, Jane yeye humfunza yeyote ili kuwa na ufahamu kabla ya kuanza kilimo na ufugaji, na hivyo kutopata hasara kama yeye wakati alipoanza. Kwani alitueleza alianza na kuku 200 na bila ufahamu walikufa karibu wote.
Nakuanga na trainings every Wednesday za kufunza watu ile, wajua si kila mtu anaelewa mambo na kuku na wengi wanataka kuzifuga. So unapata mtu anakuambia, "I wish nifuge kuku but now sijui nitaanza wapi." Such people tunawatrain, and wakati wamepata mafunzo, yale mafunzo, anachukua kuku ile aende akaendeleze kenye amesoma. Now after amechukua kuku, kuna zile bado atapitia, kuna mahali maybe hakuelewa, kuna mahali amefanya mistake. She or he will come back akwambie, "Sasa hapa I think nimefanya mistake, hapa kunaendaje?" So unamuelezea. Yeah. Hivo tunapelekana tu ile polepole wakilearn, na mimi bado naongeza ile maadili and I'm happy.
Basi, usife moyo iwapo huna shamba kubwa na ungependa kuwa mfugaji. Kuna wanyama wengi ambao unaweza anza nao na hawakugharimu hela nyingi wala muda wako mwingi. Unachohitaji ni ujuzi, bidii yako na kujikakamua kila siku.
Vile ningependa kuwaelezea, ufugaji wa kuku, one thing, it's effortless. Number two, you don't have to kuenda mbali eti unafuga hapa, sijui unafuga pale. Hii ni kitu utafanya tu ukiwa pale ndani tu mahali unakaa. Number three, kuna hii kuzunguka sana ukitafuta white collar jobs. Hizo nazo as of now haziko. So now if kama kuna ile kitu unafanya pale, let's say for like farming, kulima haihitaji education. Unafaa tu, unahitaji maadili. Unasoma tu polepole na kenye unafanya. That way, hata utaenda mbali. Lakini ukingoja kuajiriwa kwa ofisi, my friend, utazunguka mpaka ile sasa you'll give up. I no wonder watu wengi as of now, unapata wengi wamecommit suicide, wengine hata sijui wameenda wapi, because they've lost hope. Wametafuta kazi, wamechoka. But now with little earnings, Unaweza anza ufugaji wa kuku, si lazima uanze na kama hawa wenye wako hapa. No, you just start small. Unaweza anza na kuku 10, 5, that way utaenda ukiongezea and wakuwe wengi.
Bora uzingatie usafi na mpe chanjo inavyostahili, basi utaepukana na magonjwa sugu ya kuku. Nilistaajabu kujua kwamba kuku baada ya miezi 3 sio lazima kumpa chanjo, haswa kama unamweka katika mazingira mazuri. Pia ili akupe mayai mazuri, ni vyema kumpimia chakula anachokila, kwani yeye ni ndege na hawezi kujua kipimo kinachomfaa. Hata ukimpa gunia